Ndoa msikilizaji, leo ni tarehe 10 mwezi wa 9 mwaka 2018. Nakukaribisha katika kipindi cha Kesha la Asubuhi, ambapo asubuhi ya leo tunaenda kuangalia kisa cha Daudi na tunasoma katika Samueli wa pili 23 mstari wa kwanza na wa pili, ambapo maandiko yanasema: basi hayo ndiyo maneno ya mwisho ya Daudi. Daudi mwana wa Yese anena, anena huyo mtu aliyeinuliwa juu, yeye masihi wake Mungu wa Yakobo, mtungaji wa nyimbo za Israeli mwenye kupendeza. Roho ya Bwana ilinena ndani yangu na neno lake likawa ulimini mwangu. Tuombe. Baba mwema, asante kwa ajili ya rehema zako. Asubuhi hii tunaangalia kisa cha mtumishi wako Daudi ambaye alikuwa ni mtu aliyependwa kutokana na jinsi alivyokuwa mnyenyekevu na mwenye kuisikia sauti yako. Saidia tukapate kujifunza kitu katika maisha ya Daudi asubuhi ya leo. Katika jina la Yesu tunaomba, amina. Ni nani awezaye kupima matokeo ya miaka ile yote ya kazi ngumu na kutangatanga miongoni mwa vilima visivyofikwa watu mara kwa mara? Mawasiliano na viumbe asili pamoja na Mungu, utunzaji wa makundi yake ya kondoo, hatari na kuokolewa mara nyingi, huzuni na furaha ya maisha yale yake duni hayakuwa tu kwa ajili ya kutengeneza tabia ya Daudi na kuandaa maisha yake ya baadaye, bali kupitia zaburi za mwimbaji wa Israeli mwenye sauti tamu yalikuwa katika zama zote zijazo yaamshe upendo na imani katika mioyo ya watu wa Mungu na kuwaleta karibu zaidi na moyo unaopenda daima wa yeye ambaye ndani yake viumbe wake wote wanaishi. Daudi katika uzuri na nguvu ya ujana alikuwa akijitayarisha kuchukua nafasi ya juu pamoja na wenye vyeo vikuu kabisa wa dunia. Vipaji vyake kama karama za thamani sana kutoka kwa Mungu vilitumika katika kusifu sana utukufu wa mpaji wa mbinguni. Fursa zake za kufikiri sana na kutafakari zilitumika katika kumwongezea utajiri wa hekima na uchaji Mungu vilivyomfanya kuwa mpendwa wa Mungu na malaika. Alipotafakari utimilifu wa muumbaji wake, mawazo dhahiri zaidi yalifunguka katika roho yake. Mawazo yasiyoeleweka vizuri yaliangazwa, magumu yalifanywa kuwa rahisi, mikanganyiko ilipatanishwa, na kila mwale wa nuru mpya ulikaribisha milipuko mipya ya furaha kuu na nyimbo nzuri zaidi za ibada kwa ajili ya utukufu wa Mungu na Mkombozi. Msikilizaji, upendo ule uliomsukuma, huzuni zilizomsumbua, ushindi ulioambatana naye, vyote vilikuwa ni mada kwa ajili ya fikra hai. Na kadiri alivyoona upendo wa Mungu katika majaliwa yote ya maisha yake, moyo wake ulidunda kwa upendo na shukrani zenye hamasa zaidi. Sauti yake ilivuma kama sauti tamu zaidi, kinubi chake kilipigwa kwa furaha sana, na kijana mchungaji alisonga mbele kutoka nguvu hata nguvu, kutoka ufahamu hata ufahamu, kwa kuwa Roho wa Bwana alikuwa juu yake. Mpendwa msikilizaji, hadi kufika hapo tunakuwa tumefika mwisho wa somo letu. Ni kualike katika somo la kesho ambapo tutaendelea kuangalia maisha ya mtumishi mwingine wa Mungu aitwaye Sulemani. Mimi naitwa Mwalimu Marwa, nikutakia siku njema.
Kweli Mungu wetu huyu ni pendo, alitupenda sisi wenye dhambi, akamtoa mwanawe pekee, wenye dhambi tuokolewe.
Kifo cha Yesu chasikitisha, ni cha mateso na aibu. Wakamvua nguo zake zote, kabakia uchi wa mnyama. Na leo Yesu anakuita, uliyekosa usijifiche, kwani kusita tena wakawia, amka upesi uje sasa.
Alijeruhiwa Yesu Mwokozi, alichubuliwa na akapigwa, maovu yetu yote alibeba, nasi tukawa tumepona.
Kifo cha Yesu chasikitisha, mateso na aibu, wakamvua nguo zake Usijifiche, kwani kusita tena wakawia. Amka upesi uje sasa. Kifo chake wokovu ni hakika, hatua chukua kuendea. Amini, batizwa, kisha utii, mche Mungu na shika amri. Kifo cha Yesu chasikitisha, ni cha mateso na aibu. Wakamvua nguo zake zote, kabakia uchi wa mnyama. Na leo